Hapa Kakamega tuko na vitu mbalimbali. Tuko kwanza na desturi ya mkombero. Waluhya wanaamini kwamba tukikula mkombero inaongeza nguvu za kiume. So watu wengi usishangae ni kwa nini, lakini mimi binafsi naamini kwamba nikikula mkombero inatibu magonjwa tofauti tofauti. Kando na mkombero, kina dada wengine wanaamini kwamba unapokula simsim inaweza kupa ile hisia na hamu ya kuwa na yale mambo ya dunia ya pili. Pia wengine wanasema njugu inafanya vizuri, lakini juzi nilishangaa vilivyo nilipokuwa naambiwa na rafiki yangu mmoja kwamba muogo, ukitumia muogo ule mbichi, ukikula muogo mbichi basi huwa inampa mtu hamu kabisa ya kuwa na kazi. Unapopata mwanaume ana wanawake wawili watatu, kuna wale ambao wanatumia njugu, mikombero, simsim, miogo vile naposema hivyo, ili waweze kutimiza mahitaji ya ndoa. Hauwezi, unajua shughuli ya ndoa ni lazima, hata Biblia yenyewe inasema iwapo utakuwa na wanawake wawili ama watatu ama wanne, basi na uwatosheleze wote hao wanawake.
Hii mkombero watu wanaipenda sana, wanapelekanga mpaka Kisumu juu wanasema inaongeza nguvu ya kiume. Na kwanza kuna ile nyeusi. Sasa ni dawa mzuri sana, inasaidia hata pia wanaume. Hata wanawake siku hizi wameingilia wanakula, wanajua hiyo kitu. Wakikula ina, eh? Sasa wanajua hata wakikula hiyo inaongeza nguvu kabisa, inakuwa sawa. Hakuna mzee kulialia kwa nyumba ati oh hawezi kazi. Juu akikula nyeusi mambo inakuwa sawa. Ndio maana sisi tunapenda hii biashara ya kuuza mkombero. Na kuna difference, hii nyeusi bei yake iko juu kuliko hii nyeupe hii. Kwa maana hii nyeusi mtu akula tu kidogo hivi, kama hata mashini ikuwe inafanya kazi mzuri, inafanya haraka sana, inasimama haraka mzuri sana. Mtu hata akiwa wanawake wawili, hata akikula mkombero ama hii, sasa anafanya kazi kabisa, hata anaweza saa mapacha karibu watatu. Ndio maana walio tunasaa mapacha watano watatu kwenda mbele juu wanakula mkombero. Hii nyeusi nikiwapea, kama walikuwa wanaenda kazi mara moja hivi mbili, wanaenda zaidi, wanaenda hata nne tano. Jua inaongeza nguvu kabisa hivi. Juu kuna wale wanawake wengine hawananga hamu ya kwenda na wanaume. Sasa wakikula mkombero wanakuanga na hamu ya kwenda na wanaume sana.
Mato. Hii side si nita strain.
Hii mkombera tumeuza muda mrefu sana, na tukiangalia kazi ya mkombera hii tunapata inaosha damu, inaleta appetite. Na hii appetite unapata sasa inaleta appetite ya kukula, pia za kujamiana huko nyumbani. Sasa ukiwa na shida ile ya damu, unapata inaosha damu through blood circulation. Wakati unakula hiyo mgombera hii, tunapata mtu yeyote anaweza kula mgombera. Mtoto mdogo akikula, inazuia vitu kama induazi kwa watoto wadogo, inazuia vitu kama kuumwa na tumbo, stomach discomfort, inazuia. Tena unapata vitu kama upande wa mapenzi hivi, unapata kama inaleta furaha, inaondoa visirani. Unapata kama unakula mgombera hii, unapata hata mama atakuwa na furaha. Ukimlisha kidogo unapata anakuwa na feeling, inaleta feeling karibu. Sasa hii inaleta furaha kwa nyumba.
Mi nikitumia mkombero, mi napata appetite ya chakula, si ile wanasema ni ya chakula tu nimewahi experience. Maybe it depends from one individual. Wengine wakikula maybe watapata mastimu mingi na wengine mi nikikula napata appetite ya chakula. I have not experienced that, but me I know that what the reasons why you can raise the libido is the way you eat the balanced diet ya chakula chako. Maybe I believe that if you take round nuts, it will tend to raise a level of libido and not the roots that are being alleged.
Ugali wa muhogo itakupea nguvu, sio ni nguvu ya hiyo, lakini sababu umeamini ugali wa muhogo imekupea hiyo nguvu. Sasa wewe ndio unajituma tu, wewe ndio unaisha, si ati ugali wa muhogo, ni wewe mwenye unaisha tu. Na mwanamke naye anaamini nikikula simsim leo nitaonyesha Geoffrey mimi ni nani. Sasa yeye anang'ang'ana, ndio unapata ameng'ang'ana, kesho yake amelala kama mandazi tu hapo, hata hana network.
Inasemekana kwamba mkombero inaongeza nguvu, na ili uwe na nguvu lazima uzingatie vitu vitatu, na vitu vitatu ndio hii mgombero inapeana. Kitu ya kwanza inaosha damu. Kitu ya pili inakupa hamu ya kukula. Kitu ya tatu inakupa hamu ya kutaka mwenzako. Sasa ili uwe fiti kwenye uwanja lazima ukuwe damu yako inapita, unaona, mishipa iko safi, damu inapita. Ili uwe fiti tena lazima ukuwe umekula, umeshiba, unajua ile hamu sasa ya chakula, unaona.
Uwe umeshiba. Ili uwe fiti kule uwanjani tena lazima uwe na hamu ya kutaka mwenzako. Unaelewa ndugu yangu? Sasa hii mgombera ndio maana inasema kwamba inakupa nguvu ya kuperform. Hapa nina mgombera hii ya kawaida na ingine ambayo sina sasa hivi inaitwa mnegusa. Ile nyeusi ile ni ya wanaume tu. Mwanamke kila hiyo utaleta tabu hapa. Sasa hivi mwanamke kila hiyo utaleta tabu. Kusema kweli hamna daktari amethibitisha, manake hii tunaaminia kutoka zile enzi za babu au walikuwa wanaaminia kwamba ukila hii mambo sawa kabisa.
Ondokea bana. Agongwa bana, iko nini?
Nguvu ya wanaume inaongeza kabisa hii. Sasa tu mwanaume akule kidogo, anasikia ako soft kwa mwili na kwa sawa, akienda hiyo mazoezi yake anakuwa fit. Alafu hii ni mzuri sana, inasaidia kusafisha damu. Inaongeza pia appetite ya kula chakula.
Leta niongeze ingine. Mkombero kila mtu anakula, sio ati wanawake.
Mato. Hii side si nita strain.
Hata waambie mgombee imeleta kitambi.